Na mamlaka ya ukaguzi wa afya ya mimea nchini KEPHIS imewaonya wakulima dhidi ya kununua au kupanda mbegu feki, hususan msimu wa mvua fupi unapokaribia. Akizungumza katika kaunti ya Kitui, mwenyekiti wa bodi ya KEPHIS Joseph Muraki alisema watakaopatikana wakiuza mbegu bandia watakabiliwa vilivyo, akisisitiza kwamba uhalisia wa mbegu ni nguzo muhimu kwa usalama wa chakula nchini. Kamishna wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto aidha ameahidi usaidizi katika utekelezaji wa sheria kukomesha biashara ya mbegu feki sokoni. Pia mkurugenzi mkuu wa KEPHIS Profesa Theophilus Mutui ameonya kuwa mswada wa mbegu wa mwaka 2025 unaoendelezwa na Seneta Ledama Olekina huenda ukadhoofisha ulinzi wa kisheria kwa wakulima.
We have dispatched our inspectors across the country, and especially during the short rains around September, October. Any person found selling fake seed is going to be arrested and taken to court and prosecuted according to Seed and Plant Varieties Act.
The dangers when the farmers are planting the fixing like this area, if you have somebody may go and just get grains, you get the maize or other crops for the other areas, then you bring them here, and then farmers, when they plant, they don't perform. You have wasted the time. So we risk the food security.
Businessmen who sell fake seeds, that they are going to be arrested, they are going to be charged.